Watakaotaka kuchangia hoja hiyo nipate majina mapema, vinginevyo nitafunga dirisha. Mwenyekiti, una robo saa tu ya kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Spika. Hii ni taarifa ya Kamati ya Haki na Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu suala la Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge la kudharau na kudhalilisha Bunge. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2019, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema alipokuwa akichangia azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Halima James Mdee aliyekuwa amepatikana na hatia mbele ya kamati ya maadili kwa kufanya kitendo cha kudharau, kukejeli na kudhalilisha Bunge, alinukuliwa pamoja na mambo mengine akisema yafuatayo na nukuu: Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge wa vipindi viwili, nathibitisha bunge hili ni dhaifu. Mwisho wa kumnukuu Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Spika, kufuatia kauli hiyo, mamlaka ya kiti yaliyowekwa kwa mujibu wa kanuni ya 74 fasi ya kwanza A na B na kanuni ya 4 fasi ya kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 ilielekezwa kuwa Mheshimiwa Lema afike mbele ya kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge ili kuhojiwa kuhusiana na tuhuma hizo. Mheshimiwa Lema aliitwa na aliitikia wito. Mheshimiwa Spika, mara baada ya Mheshimiwa Godbless Lema kufika kwenye kamati, alitoa ombi la ruhusa ya kumleta wakili. Kamati ilitafakari na kuona Mheshimiwa Lema ni mbunge mzoefu wa vipindi viwili na pia aliwahi kuhojiwa na kamati hii, anajua fika kuhusu haki ya kuambatana na wakili wake, lakini hakuja naye. Kamati ilijadili na kuona kuwa shahidi hakuwa amepanga kuwa na wakili. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kamati ilipata mashaka juu ya uaminifu wa shahidi, kwani mnamo tarehe 9 Machi 2016 aliwahi kuiomba kamati impe muda wa kutafuta wakili kuhusiana na tuhuma dhidi yake za kufanya vurugu bungeni siku ya tarehe 27 Januari 2016. Siku hiyo kamati ilikubali ombi lake na ilimtaka afike tarehe 11 Machi 2016. Kitu cha ajabu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Mheshimiwa Lema hakurejea kwenye kamati na wala hakutoa sababu ya kushinda kufika. Kwa hiyo kamati ilikosa imani naye na iliamua kuyakataa maombi yake. Mheshimiwa Spika, wakati wa mahojiano Mheshimiwa Lema alieleza kamati kuwa anaunga mkono maoni yaliyotolewa na Profesa Musa Assad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, pamoja na Mheshimiwa James Halima Mdee ambao kamati iliwakuta na hatia kwa kulidhalilisha Bunge. Kwa hali hiyo, kamati iliona naye ametenda kosa hilo kwa mujibu wa kifungu cha 26E cha sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge sura ya 296 pamoja na kanuni ya 74 fasi ya kwanza A na B ya kanuni. Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wake kamati ilirejea katiba, sheria, kanuni, maamuzi mbalimbali ya awali ya Bunge pamoja na video iliyomrekodi Mheshimiwa Lema akizungumza. Kamati ilijiridhisha kuwa Mheshimiwa Lema alitamka kwa makusudi maneno kuwa Bunge ni dhaifu, akilenga kulidhalilisha Bunge. Kamati ilitilia maanani na kutafakari kwa kina ushahidi wa Mheshimiwa Lema mbele ya kamati, ikiwamo kwa kukiri kosa. Kamati iliona Mheshimiwa Lema ametenda kosa la kudharau na kudhalilisha Bunge, hivyo ilimtia hatiani. Mheshimiwa Spika, kitendo alichofanya Mheshimiwa Lema ni cha kupigwa vita ili kulinda hadhi na heshima ya Bunge ambalo ni chombo kinachowakilisha wananchi tunaoongoza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kwa kitendo cha kudharau na kudhalilisha Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, Sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake. Na kwa kuwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2019 Mheshimiwa Godbless Lema alipokuwa akichangia hoja ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu shauri lililokuwa linamkabili Mheshimiwa Halima James Mdee alinukuliwa akilieleza Bunge kuwa yeye ni mbunge wa vipindi viwili na anathibitisha kuwa bunge hili ni dhaifu. Na kwa kuwa kiti kwa mamlaka yake yaliyoainishwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge kilimpeleka Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kwa ajili ya uchunguzi wa kauli yake ilionekana kudharau, kufedhehesha, kudhalilisha na kushusha heshima ya Bunge kwa kuliita dhaifu. Na kwa kuwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ilikaa siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili, ambapo ilibaini kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria kinga haki na madaraka ya Bunge kwa kutamka maneno yenye kudharau mamlaka ya Spika, kukejeli na kudhalilisha heshima ya Bunge na kudhalilisha Bunge na shughuli za Bunge katika kipindi ambacho Bunge lilikuwa linajadili kuhusu tuhuma za namna hiyo hiyo zilizofanywa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Na kwa kuzingatia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema hii ni mara yake ya pili kuitwa mbele ya kamati ya maadili, ambapo mara ya kwanza alitiwa hatiani kwa makosa ya kudharau Bunge na mamlaka ya Spika kwa kufanya vurugu bungeni tarehe 27 Januari 2016 na alipewa adhabu kwa kusimamishwa kuhudhuria vikao vyote vya mkutano wa tatu wa Bunge kuanzia tarehe 30 Mei 2019, siku ambayo azimio lililotolewa. Na kwa kuwa kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema amekutwa na hatia ya kuvunja kifungu cha 26E cha sheria ya kinga madaraka na haki za Bunge sura ya 216 kwa kutoa kauli za kudharau na kudhalilisha Bunge, ambapo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa akiwa mbele ya kamati Mheshimiwa Godbless Lema hakujutia kosa lake na wala kuomba radhi kwa kitendo chake cha kudharau Bunge, bali aliendelea kusisitiza kuwa bunge hili ni dhaifu, jambo ambalo linadhihirisha kuwa alidhamiria kutenda kosa hilo la kudharau mamlaka ya Bunge na wabunge. Na kwa kuwa Godbless Jonathan Lema ambaye ni mbunge mkongwe kwa vipindi viwili anaouelewa mkubwa wa taratibu za kanuni za namna ya bunge linavyoendeshwa, hivyo kwa kitendo alichofanya ni ukosefu wa heshima kwa mamlaka ya bunge na wabunge na kutokuwa na uwajibikaji wa pamoja. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia sehemu hiyo. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kwa mawasilisho yako. Ninao wachangiaji kadhaa. Mchangiaji wa kwanza Mheshimiwa John Mnyika, atafuatiwa Mheshimiwa Mariam Kisangi.